ONSET with directorjoowzey.
Hello, mambo vipi? Bwana, leo kwenye ONSET nakwenda kukuonyesha utengenezaji wa video ya Shilole featuring Darasa. Wimbo unaitwa Rhumba. Director ni mimi Joowzey. So, kaa karibu na mimi mwanzo mpaka mwisho.
Love you so much, my big sister.
So much, my brother. Thank you. Wa maisha.
Hapo hapo unaweza kukulia, tunachana sisi, si ndio? Tunachana hapo hapo, tunaimba hapo hapo. Chana eh.
Kwenye video hii set ya kwanza tumeanza kushuti poster, ambapo scene hii alitakiwa shuti Shilole performance shot yake pamoja na dancers. So tuli close barabara. Baada ya close tuliita gari la maji, wakamwaga maji kwa ajili ya kusafisha barabara iwe clean, safi kabisa, ili tuweze kupiga performance. Ukiangalia ile performance tumepiga ilikuwa very nice shot, yani tumepiga shot tofauti tofauti ambazo tumeweza kuzitumia kwenye video.
Hapo hapo unaweza kukulia, tunachana sisi, si ndio? Tunachana hapo hapo, tunaimba hapo hapo. Kitoe hicho.
Changamoto ambayo tulikutana nayo ni kwa msanii, ile outfit aliyokuwa amevaa ilikuwa inambana, kwa hiyo hakuwa comfortable kwenye kuperform na nini, kwa hiyo ilibidi tusimfanye asiwe na movement nyingi kutokana na outfit aliyovaa. Sehemu ambayo alikuwa iko comfortable ni scene ambayo tulikuwa tumeshoot, ilikuwa giza limeshaingia, amekalia gari. Kwa hiyo ile alikuwa iko comfortable kwa sababu amekaa, so alikuwa anaweza kufanya movement ya aina yoyote tofauti na ile ambayo alikuwa amesimama.
Namba kamera. Weka slow motion. Ongeza nanili uomu nyingine. Ah, ongeza chumvi nyingine inamaanisha.
Ah, we. Tamba uwanjani, we zuka umepanda panda kichwani.
Ukiangalia scene nyingine ambayo tumefanya vizuri kabisa, dancer ya dancers. Dancers walikuwa wamependeza, sare zao za jeans, short pants pamoja na vikoti vya jeans. Na ukiangalia hata zile wana perform, umepata shot nzuri sana. So baada ya kumaliza poster ilibidi tuende apartment ambayo ilikuwa ni Mbezi Beach, na ile scene ya Mbezi Beach haikutakiwa kuwa usiku, ile kutokana na muda ulikuwa umeenda ilibidi tu tuifanye usiku. Na kule Mbezi Beach tulikuwa na shot mbili, shot ya Darasa pamoja na Shilole. Darasa performance yake peke yake na Darasa pamoja na Shilole watapiga performance yao, ambapo ni kasehemu kafupi tu sana sana ni kwenye chorus. So scene ambayo tumeenda kumshoot Darasa kwenye apartment ilikuwa non stop. Nimepiga non stop sekunde 57 kwenye wimbo. Nadhani sekunde 57 kwenye nyimbo ni kipande kirefu. So shoot yangu ilianza Darasa yupo ndani, ananyanyuka na move 9 na move 9 mpaka sebleni, sebleni pale anakutana na watu, wale watu wanapishana pishana pale. Darasa akimaliza kuimba verse yake ananyanyuka kama anaondoka, tuna cut, then tunakuja kumuonyesha Shilole. Play iache hapa. Kwa ni scene ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nimeipenda sana na nimeifurahia. Na ile scene tumeshoot take 4. Take ya kwanza Msanii alikosea kidogo, take ya pili msanii alikosea, take ya tatu mimi kuna kitu sikukipata, lakini take ya nne ndo tukaweza tukapata ile sekunde 57. Kwa hiyo kutusumbua sana kwenye kushoot.
Weka miguu kwenye meza. Kwa mwanangu, una simu? Kwa bize basi. Sogea.
Na scene ambayo naipenda sana kwenye video, opening yake ni nzuri. Sekunde 57 za mwanzo kabisa kwenye video ya Shilole featuring Darasa, utaona ni non stop sekunde 57, yani ni shot moja. Na ukiangalia zile movement wale watu nini wote wako sawa, wako perfect kabisa. Kila mtu anafanya kile ambacho nilimwambia, kuanzia msanii, models, nani wote ambao unaona wameonekana. Scene ambayo ilikuwa na vibe sana, wasanii wote walikuwa na vibe, ni scene ambayo tumeshoot nje ya apartment kwenye swimming pool. Ile scene haikutakiwa kushoot usiku, lakini kutokana na muda ilibidi tushoot usiku. Ni performance ya Shilole pamoja na Darasa. Ukiangalia ile scene utaona Darasa alikuwa na vibe kiasi kwamba alikuwa hawezi kuperform nyimbo, yani kuimba maneno yake ambayo alikuwa ameimba alikuwa hawezi. Alikuwa anafurahia, vibe ilikuwa kubwa sana. Kuna muda pia Shilole naye mwenyewe alikuwa hawezi tena kuimba, anacheka, yani ana perform huku anacheka na nini. Na hiyo ilitokana na Shilole naye alikuwa ile nguo ilikuwa ni plastiki, kwa hiyo alikuwa akifanya hivi nalia kwa hivi nalia kwa hiyo ilikuwa ni wanafurahia na vibe na vibe.
Kwanza nikusaidia afu ndio uje umalize. Tishu. Kitu sio wewe bwana.
Ugumu wa maisha. Woye! Whoa, take it. Uh-huh.
Oh! I love you so much, my big sister.
So much, my brother. Thank you.
Yo, director.
Oh. Eh?
Well done. Thank you, sir.
Simba.
Kwa the nilivyoshoot na muda ulikuwa umeenda, ilibidi nichukue tu some clips na nini kwa ajili ya shot za chorus ambazo niliwaambia turudie turudie turudie, ndio tukapata shot ya chorus.
Jamani, njooni mnaojua kushusha vitu.
Ukiangalia video kwenye swimming pool ziko shot chache sana kwenye swimming pool pale ambao ni Shilole pamoja na Darasa. Kwa hiyo scene tukaimalizia hapo, na tulivyomaliza hapo scene ya swimming pool tukahamia studio ambako tulianza na scene ya Darasa. Scene ya Darasa ilikuwa ngumu kwa sababu Darasa ilitakiwa aonekane mara mbili. Kwa hiyo alikuwa ampiga shoot ya kwanza, anaenda anavua nguo, anarudia anapiga shoot ya pili, anaenda anavua nguo, anarudia zile za mwanzo, anapiga shoot, kwa sababu ya kile kitu ambacho ulikuwa unataka kukitengeneza hapo. Ukiangalia kwenye video utaona Darasa wawili wamekaa sehemu moja kama wanabishana hivi. Kipande kifupi sana, lakini kilichukua muda kwenye kushuti kutokana na lazima avue avae avue avae. Sikutumia nguvu nyingi sana kumuonyesha msanii kwa sababu najua Darasa anaelewa. Tukamaliza scene ya Darasa, tukahamia scene ya Darasa na Shilole. Haikuwa ngumu, performance zao ilikuwa nice kabisa, walikuwa na vibe nini. Tulivyomaliza scene ya Darasa na Shilole, tukaenda kushuti scene ya Shilole na dancers. Shilole alikuwa anatamani kucheza kama dancers, kitu ambacho nilimwambia hakiwezekani. Unajua wale dancers kuna namna wanacheza misamba. Akicheza kidogo misamba, ambao nikamwambia no, huwezi. Na hata kama unaweza, ile outfit alikuwa amevaa ilikuwa haiwezi kumfanya akafanya vile. Kitu nilichokipenda kwenye video ni muonekano wa Shilole, zile outfit zake alizokuwa amevaa. Kama umegundua kwenye hii video, Shilole hajavaa magauni kabisa, yaani hakuna magauni, ni mabwanga ambao kimsingi yalimpendeza na mimi nilipenda sasa hivi alivyokuwa anaonekana, nilipenda sana. Na scene nyingine ambayo ilikuwa ina vibe Sana. Scene ya mwisho ambayo tuliwashoot dancers. Wale dancers walikuwa wana dance style zao na freestyle moja moja, walidance kitu poa sana kiasi kwamba mpaka Shishi naye alikuwa anatamani acheze kama wale, kitu ambacho kilishindikanika. Kwa video yetu ilikuwa imeishia hapo, na hizo ndo scene ambazo zilikuwa kwenye video. Hayo ndo matukio yaliyotokea kwenye video ya Shilole ft Darasa, wimbo unaitwa Rumba. Director ni mimi Joowzey. So usiache ku share, ku like na ku comment. ONSET, tukutane next week. Asante na Mungu awabariki sana. Na kuna kula break kidogo. Mpaka sekunde ya 57 siku cut. Ah, Musa, Musa. Baada ya Musa tulia, unanichanganya. Funga. E bana ehe. Na hizo ndo hayo ndo matukio yaliyotokea kwenye video ya
Ya uzalishaji wa video.
Hayo ndo matukio yaliyotokea kwenye video ya
Hayo ndo matukio yaliyotokea.
Turudie basi. Kwani natakiwa nisemeje? Nishasahau. Ndio hicho kitu sitaki.
Hayo ndo matukio.
Hayo ndio matukio yaliyotokea kwenye video ya Shilole ft Darasa, wimbo unaitwa Rumba. Director ni mimi Joowzey. Huku nanyanyuka, si ndio? Twenzetu.
Ukinyanyuka
Okay, share, comment nini, si ndio? Okay, twende. Hayo ndio matukio.
ONSET with directorjoowzey.